Babe.
Kwa watu like
Usiniite babe. Temu uliamua kwenda kupigishwa manduru huko na Masha, ndio hiyo babe iliisha. Si Masha alikupigisha manduru?
we babe, achana na mambo ya Masha.
Unamwambia how horny you are, unakuja ati 2 hours will 2 hours, 2 hours, 2 hours is enough for you to come, si ndio?
Aki babe, wache.
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau, hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Sasa niaje mzito? Nikuulize tu personal question tu dakika moja tu. Hata mami unaweza sikia tu. One minute. Sisi hatuna noma sisi ni subscribers tunatafuta. Mara mingi si stroll tu kwa hii street. We make new friends, new days. We support each other. Na if you're a fan of TikTok, maybe sura ni familiar, but if you're not a fan, maybe hujaiona. Is it familiar kwanza? Usidhani ni mwizi niko naye, but I record, usijali. Usidhani ni prank tuna nini hapa.
Oh, okay.
Lazima ni kuinform tu wali. Hii inakwanga tu one for security purposes.
Uh-huh.
Saa zingine unajua when you approach people you don't know each other with, mtu anaweza sema unataka kumuibia, so lazima kuwe na backup record yenye mtu anasema wanaona tu ni subscribers naomba.
Mm.
Hamjaona hii sura?
No.
Kwani mmeona nani jamani? Na nyinyi wa Kenya?
Yeah.
Okay.
Kenya?
Content gani mna deliver?
Hey, mnajua TikTokers? Najua hata niko. Do you come from around?
Yeah.
Huku?
Yeah.
Mmekaa huku for how long?
Less than 6 months.
Oh, no wonder.
Yeah.
But nyi si frequent users wa hii barabara, right?
Yeah.
Because I believe sana mngekuwa frequent tungeshaimit. Unatoka hiyo store ya chini?
Yeah.
Oh, you stay together?
Yeah.
Yeah.
Oh, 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 unajua I have to.
He's my husband. Yeah. Yeah.
Sitaki kunini sana.
Mm-hmm.
Okay, so sisi maybe if you have ever heard ama hujaisikia, umesikia kitu inaitwa Comrades Flavor?
Yeah.
The only flavor in the city. The rest are spices. Ay, ay, ay. You people are missing a lot, bana.
Flavor. Huyu Flavor anafanya nini huyu Flavor?
And you just
Mm-hmm.
you are just okay, hamjui Comrades Flavor, bana. You should be taxed to your story.
Anafanya nini huko? Ah.
We do reason hata nimewasimamisha, see we do family content since.
Okay.
We try sana kuencourage, ndio maana nimekuuliza kama ni partner.
Mm.
Tuna try sana kuencourage love mazee. Siku hizi love imepiga watu chenga, watu wanadanganyana, so we have to motivate one another, but hatutaki kuona trouble in paradise every day because as a result a lot of single mothers wana risingi sana.
Yeah. Yeah.
Na hatutaki single mothers na single fathers, it's not fun.
Yeah.
Mm-hmm.
Are you blessed to have your both parents alive? Just asking.
Yeah.
You?
Mm-hmm.
Yeah. Yeah.
And waliku bring pamoja up to now.
Yeah.
Yeah.
I'm very sure if you have children or if you're planning to have one, mngetaka the same picture, si ndio?
Yeah.
Mm-hmm.
So hizo ndo vitu si ujaribu sana sana kumotivate the rest.
Okay.
Because challenges are many.
Okay.
And at the same time, without love, the world cannot run. So tulichukua hiyo nature because love is, it's all about love and money on this earth.
Mm.
Hizo ndo vitu zina lead.
Mm-hmm.
Love, money and power.
True.
So we picked one. Money hatungeenda nayo juu hatuna pesa. Unaona? Tunaenda na kitu naezana nayo. Pesa inataka wenye wako na pesa. Power tuwezi sisi viongozi.
True. True.
But in our own way. Wewe si ni kiongozi kwa nyumba.
Yeah.
In our own way, hata si ni viongozi tu kwa street hivi. So mi nawaomba nisiwapreachie sana.
Okay.
1 2 2 subscription inaweza nipeleka mbali. Tafadhali tu. Don't even think twice. Ona vile nimepreach. Hallelujah.
Right.
Nimepreach tu, nimejaribu bado.
Amen.
Nibonyeze ka subscription.
So ni mm-hmm.
Mbona aje waache kijana maskini kama mimi?
Tumaskini.
Kijana maskini tu.
Anyway, wezi preach hivyo na nikunyime subscribe.
Yenyewe. Hiyo si utakuwa na roho mbaya sana.
Babe, I guess babe, sinaweza ni hotspot. Tena.
Na preach sana hii. Chance kunyime.
Maze kupata subscribers ni ngumu bana. Na unajua vile Wakenya ni wagumu.
Mm. Mm.
Wakenya ni wagumu. Mbona mnakwanga wagumu hivi?
Ah, si.
Ni life vile iko. You know.
Uchumi ni ngumu, Wakenya ni wagumu.
Yeah, pia ina depend na situation.
Hadi subscription mtu anakuuzia.
Pia ina depend.
Nakwambia utaniwahi ngapi?
Ah, kusubscribe.
Imagine.
Kenya.
Okay.
Umesema jina ni nani?
Comrades Flavor,
Mhm.
Comrades Flavor.
the only flavor in the city. The rest are spices.
Okay.
So mshajua ma spices mingi, but this is the real flavor, the real content.
Comrades Flavor.
Natakanga msubscribe ndio siku moja tukiacha mama, at least yeye pia amejisubscribe.
Mhm. Yeah.
Oh, yeah. Nisha subscribe.
Yeah. Kwa sawa, I guess.
Asante. Finyie hiyo bell. Hivyo, good.
Sawa.
Finyie hiyo bell.
Taona hizi video zenu.
Yeah.
Plus one. Sijui plus one yako unaongezanga aje kwa hii channel yako. Simu yako kidogo, no, unapenda tu vitu kidogo kidogo. Nione vile. Unaekanga hii plus inawakaje? Ushamba yangu najua pale nimetoka. Sijazoea hii teknolojia ya Kenya, nilikuwa naishi huko US.
Oh,
Sasa huku Kenya ndio na adapt.
mm,
So sielewi hiyo kidogo kidogo.
US.
So nika notice watu wa US hamtupendi kuja hapa Kenya. Bado nimeshukuru sana. Basi see your friends mami.
Cool.
Mami hawezi kosa kuwa TikTok.
Mhm.
Sisi wewe ni TikTok. Kila msichana Kenya ni TikTok.
Oh,
Si hata unaweza waambia wa subscribe.
Okay, subscribe kwa channel yangu.
Na pia naweza wa challenge tu kidogo.
Mhm.
We are approaching Friday na huwa siachangi watu wangu hivyo. Unajua mkisha subscribe now you are our family, you are part of the flavor.
okay.
Okay.
Huwa we always give offers especially for couples or lovers.
Okay.
Naweza wa surprise on a very good morning like leo.
Which? Mm,
Maybe I take you guys to sponsor tu mwende bowling huko na mkule tu ka KFC kidogo
Hey.
okay.
for a Friday, and you can even grab some movie together.
Wow.
Yeah, so huwa tuna surprise tu watu but under conditions kidogo, si mingi sana.
Okay.
One, if you can give me 10 to 12 minutes of your time, ndio niwaambie, si competition ngumu, si za daro zile zenye. Unajua siku hizi watu wamesahau maths. Hizi tu vitu general. We always come up with a topic, you give your opinion.
Mm.
Okay.
10 to?
12 minutes. Unaangukia package ya 8K. Very good package.
Oh, okay.
Unasumbua mama hadi atoroke. Unamspoil hadi atoroke. Hadi aseme hapana, this is too much.
Anyway.
Wewe alikupeleka out when last? Sema ukweli. Sema Valentine's Day. Ni kitambo sana.
Awe. We acha.
How far am I from the Niko very accurate, si ndio?
We acha wewe. Ah,
Hapana, hapana.
Niko accurate. Yeah, unataka kusema last weekend. Si.
Ni ukweli.
ah, we acha.
Hapa. So, nataka umspoil hadi alie.
Ah.
Ushaispoiliwa hadi ukalia. Bado tena.
So challenge ni gani?
Ha?
Challenge ni gani?
Sio hata sasa hivi tuseme cameraman hata situsikie, tunaweza simama hapa kando hii gari. Hii ni yetu tu na mimi na wewe na yeye tu. Ha?
Okay.
Ha. Ha. Simama mbele hii gari. Hii ni gari ya cameraman. Yeye ndiye ameomoka huko.
Okay.
Sisi hautatushika cameraman tukisimama hapa. Mkubwa keti ama mami kwa katikati, mwenye ako na better answers ndiye akae karibu na mic. Kuja na nyuma kidogo. Kona better answers. How well do you know your partner kwanza? Namjua vizuri.
Sana sana. Yeah.
Umekaa na yeye miaka ngapi ama miezi ngapi?
Ah, ni miaka. We've been 3 years.
3 years.
Yeah.
Na mchoki.
Ah.
Ah.
Kwani love bado mna 3 years bro? Ni nini?
Bora tuchoke. Tuwezi choka.
Kitu inafaa kuwa ikienda 2 years unatulia kidogo.
Hapana.
Hapana.
3 years.
Ina depend mlipatana in what circumstance na.
Sasa kwani mlipatana maandamano ama wapi?
Hapana.
Circumstance gani hiyo ina depend.
Actually, ilikuwa ili since acha tuseme first time ilikuwa ni high school.
Mhm.
High school.
Yeah.
Mhm.
Oi, so hujaonja onja huko nje bro. Hata
Ah, like high school ilikuwa serious hivyo.
oh.
So hiyo ndio ilikuwa first time kupatana. Sasa after kumaliza high school hivyo,
Ni high school mlikuwa mna date zile za mabarua.
na zile
Mhm.
Uko na barua zake?
za funky, zile za funky unaandikiana, unaona? Eh, unaandikiana, unapeana, unasema ipelekwa shule fulani fulani, form fulani, unaona? Eh, hivyo.
Mkasonga.
Sasa yeah.
Umeenda campus. Ukamaliza.
Yeah.
Ukatafuta wasichana Nairobi ikakushinda, ukarudi tu yule wako wa kitambo high school.
Ah, iko ni shida ni there's just something about her, unaona?
Huko ndio unaweza hurumiwa.
Eh, nilikuwa naona wasichana wa Nairobi like hawana, unaona? Like I see, okay, they have everything, but let's just say acha tuseme character, unaona?
Hawana nini.
Juu wasichana wengi wa Nairobi husumbua. Unaona?
So hutaki kuinvest.
Zi, invest.
Ah.
Unataka mademo nakuja na fare zao, si ndio?
Zi, hapana. As in, okay, dem kuja na fare yake pia inaweza kuwa kitu fiti. You saw, what do you mean unaniomba PS?
Umesema the last time ulipelekwa date ni when?
Like, inaweza kuwa kitu fiti juu leo imagine mtu akusumbui story na fare, wewe unasikia tu amefika, unaona?
Ilikuwa
You as a man you'll be lazy bana. As a man you should be disturbed.
No, you won't be lazy. No, you won't be lazy.
Kwani wewe msumbuangi mami?
sasa mbona nimsumbue?
Ndio maana hujamuundea nywele, umemwambia blow dry, si ndio?
Nampenda. No.
No, actually tulikuwa tu leo ndo hiyo ndo ilikuwa agenda ya leo.
So hiyo unasema
Yeah.
Tulikuwa uende uende nywele.
juu ya kamera.
No.
No, no, no.
No.
Kesho nawatafuta, nataka kuona kama hiyo nywele imeundwa.
Sure, it's okay.
Ngoja uone.
Mami, huyu hataki tu kuspend, nimemwona.
Tutafute kesho uone. Hakuna, hakuna.
Ah, ah, no. Tulikuwa tunaenda salon for real.
Si as in kitu anatakanga yeye upata, unaona?
Yeah, I'm good.
Hebu sema unataka kitu, mwambie unataka tauni tu.
Ah. Yeah.
Sio nipate ni cool.
Babe mother.
Unaona, as in nasema aje, like as a man mimi una like it's so nice when your lady doesn't ask anything from you, like you just give it. Unaona?
Na hapo ushagive.
Unaona?
Ushagive.
Eh, si usha eh.
Hebu nione picha kwanza.
Mtoto ni wangu, mbona siku ya siku.
Kitambo, kitambo.
Hebu nione picha mami kwanza.
Hapa we acha.
Naambianga watu ukweli tu, kama si wake ajipange tu. Kama ni kulia lia.
Hey, babe anaona ka it's a joke.
Mtoto ni wangu, mbona siku ni wangu?
Wewe huwezi jua.
Not a joke.
Niko na mashine hapo. Unaona hapo kwa hiyo bag.
Unaona? Eh.
DNA si kupima live live.
Ah, mtoto ni wangu.
Na
Unaona?
disclaimer, 17 men have fainted here live
Chana kutafia yenye akona
Juu ya mtoisi wao.
and 3 died.
babake.
Ah, huyu ni wangu, mimi nakwambia.
Not mysterious.
Si mimi ndo nakushow.
Bro, utapangwa.
Haizi, hakuna.
I can't.
Hakuna.
She's here.
Unaona? Uko na mambo wewe.
Ana confirm. Si unaona macho ni za babake.
Hadi meno.
Ah,
Ni kizungu.
Zoom, zoom, zoom.
Zoom.
Nikwambie ukweli ama ninyamaze?
Ah, we acha. Sema ukweli.
No way.
Nilete mashine ya confirm.
Mm-hmm, later.
Breathe in, out. Nimeona bro nikaa nataka kulia hivi.
Ah,
Hakuna. Mbona ni mimi najua mtoi ni wangu. What do you mean?
mm-hmm. Yeah.
I hope ni wake, lakini let us just hope.
Ni wake. Hakuna hopes, ni wake.
Ah, mtoi ni wangu.
Yeah.
Nini sasa?
Mtoi ni wangu. Mbona siku wangu? Kwani unapima na macho?
In an event.
Unapima na macho, unapima na macho.
Unaona hata watu wa kitambo walikuwa wanatumia tu macho.
Hakuna.
Yeah.
Leta mtu anaangalia hivi.
Hakuna. So
Wanasema
Sura tu ni yake.
unajua kitambo, like unajua kitambo ni watu walikuwa faithful sana. Unaona?
kumbe hata wewe unajua saizi usherati ni mingi. Uko very right.
Za usharati ni mingi.
Okay. Kitambo pia watu walikuwa washerati, ni ile hakukuwa na trail of evidence. Ungepata evidence.
Okay.
Juu unajua mtu anaenda mtoni huko, amepita na mtu kwa bush.
Mm.
They were very uncivilized.
Ah, hawezi kuwa na, yeah.
Utakuwa na evidence hapo? Huwezi kuwa na. Mtu sijui ameenda kuhunt huko.
Mm.
Pata mzee ameenda kuhunt the other side.
Mm.
Kama Wakamba wa long distance traders wapata na wanaume huko katikati, utajua.
Hezi jua.
Hawezi jua.
So hizi ukienda nje mama, vile unaona ni wana ni snoopy, wana snoop, wanaangalia Masi ni nani?
Eh.
Huyu ni nani? Ndio unapatikana. Si hiyo usherati imekuwa. Kwani Sodom and Gomorrah ni juzi?
Ni kitambo kwa Bible, ni kitambo.
Si ndio?
Yeah.
Mm-hmm.
David alipita na Bathsheba hapo one time. Ni juzi.
Hapana.
Solomon ni juzi.
Ndio.
Hii kitu imekuanga tu. Ni ile siku hizi mnadhani tu ni big deal. Imekuanga.
So si big deal kwako. Kucheat si big deal kwako.
Si ati ni big, yani nasema zinakuanga. So hata ukiwa usieke sana kwa roho.
Mm. Mm.
Hao watu ni wabaya kwanza. Nyinyi ndio mjuangi, mimi najua kuwapata.
No.
Oh yeah, huyu si mbaya.
Babe.
Huyu si mbaya.
No.
Between wanawake na wanaume who are worse in marriages?
Like,
In marriages.
man.
Na wewe unaonaje?
Mimi naweza sema both.
Hao men unawaonea wanachiti na kina nani?
Si watu wa wenyewe bado, I guess.
Si hao watu pia ni women.
Yeah.
Si they are also cheating.
Lakini si men ndo wanawaendea. Men tu kwa kuji.
Mbona nikikukujia to cheat, mbona hukukata?
Mm-hmm.
Si we are both cheaters.
Yeah.
Sijui kama uko na mtu, I don't know.
Na si uko na mtu, mbona ukubali?
Bad.
Hii kitu ni same tu.
Yeah. Ina make sense.
It's only that kuna ingine paining than the other.
Yeah, true.
Yeah.
Gani na pain?
Inapenda. Akicheat na mtu najua.
Kati ya huyu ukicheat na yeye akicheat, gani unaona ni uchungu zaidi?
Yeah, kichetu.
Mbona?
Ah, babe. So mi nisisikie vibaya wewe ukicheat.
Sasa unajua
Mi mtu aliniambia
jembe unaweza osha, lakini shamba ikilimwa ishalimwa.
si unaweza let ile
No.
Hapana.
nini hivi.
Wezi hata utandaze bado itaonekana tu imelimwa.
Mm.
Jembe unaweza osha vizuri urudishe huko, unaona? Lakini uwezi shamba shamba ikishalimwa msee imelimwa, unaona?
Mi mtu aliniambia a padlock that is opened by many keys is a fake padlock. Si ni kweli?
Mhm.
Mm.
But a key that opens many padlocks, no?
Master key.
It's a master key. Kama hapa tuko wanaume wangapi? Hebu count. 1, 2, 3, 4.
Mhm.
Wote wakipita na wewe na huyu apite na wanawake wote, unaona hapa nani anaheshimiwa?
Simeni.
Geo story. 10 minutes of yenu nisha waste. Simu yenu tu. Hii ndio password. Have you ever checked your wife's phone?
Si sana hivyo, but sometimes yeah.
Are you interested in checking today? Hiyo ndio password to 8K voucher Friday.
Don't have
If I find a cheating thing, tusahau.
Mhm.
Mamia, ama unataka kutoroka, umesikia phone.
Siwezi toroka, no. Mbona nitoroke? I'm not cheating.
Are you sure? Are you sure you will not faint when I check that phone?
100% sure. Mbona ni faint? Siwezi faint.
Bro, are you sure you'll be smiling some few moments from now?
Ah, mi najua hizi cheat. No.
That's how you think or how you know
See, I know and I think that way.
and you believe.
Like she doesn't have a reason to cheat. Mbona cheat?
Let us see the reason why you should cheat. Anzanga na ladies first.
Oh.
Ndio kikiumana, mimi sina time ya kuangalia next.
Ah.
Tukishajua hii padlock ni fake, kuna haja ya kuangalia keys zingine.
Mm. Okay. I see.
Na bibi yako anakuanga na phones ndogo ndogo, sijui ndio mtu asione.
Yeah. Ah, hizi cheat. Hakuna kitu anaficha actually.
Like, siwezi ficha kitu. Yeah.
Nadhani mwizi anasemanga anaweza iba.
Sasa
Hata ukiwa tu mwizi mjinga utasema yenyewe naibanga.
huwezi sema.
Na mwizi unajua is more confident than mtu aibi.
By the way.
Because ashasoma the master, the art of being confident, ndio asishukiwe.
Yeah. True.
Anaiba hadi ameiba simu yako ameweka kwa mfuko, anakwambia check hata mfuko yangu.
Yeah.
Nishikie hii ndio nikupate vizuri. Do you have any last words to tell him in case?
No, anajua nampenda.
Case. In case what?
In case.
In case what, yes, kwanza in case
What do you mean in case?
In case things go bad, unajua.
what.
Hakuna kitu inaenda bad hapo.
Hakuna kitu inaweza enda bad, babe. Yeah.
Mbona why should things go bad?
Mbona nimwambie kitu ya mwisho like how?
Why should things go bad?
Haya.
Eh?
Let us see. Let us dive into the train. No sooner do we dive into the train than we start checking the words. In Nairobi, when I find a Gen Z lady, there's one word naanza na horny.
Honey.
Ever used that word before?
Kwake.
How have you saved him?
Hubby.
Gen Z, lazima mkuwe horny. Mtaenda mbinguni kweli?
Ah.
He's my hubby.
How often do you use the word horny? Okay, see how often do you get horny, but how do you often do you use the word horny?
How often?
Because nimeipata though. Funny enough, hiyo horny ya kwanza tu do.
Kwake tu like, yeah. So baby see our text.
Mm.
Ama, yeah.
If I tell you that si kwako iko. What's your actual name? Ya kwanza tu jina.
Kev.
It's not Kev. Confess, where have you ever used horny? And it is highlighted green, ilideletiwa. Anyone who uses your phone?
Kwake tu. No?
Bro, are you strong enough to read this? Because only I don't think kuna watu una flirt nayo.
Eh.
Do you flirt?
Hapana. Anakuanga na simu yangu sasa mbona ni flirt?
Kuja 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 men's conference. Tungoje hapo. Nimepata nini? Unaona iko highlighted, si ati ni kitu nasema na guess. Ile horny babes last time achana nayo. It's me and you. Tufungue. Kuna font ndogo. Si umeona horny ya ukweli? Of course nakuja, I'm horny babes last time achana. It's me and you today. Already lied to him, naenda kwa birthday bash ya mtoi wa Monica. Tuende juu, hey, unakuja ama umechange mind kama last time baby? Nakuja. I'm horny babes last time achana nayo. It's me and you today. Already lied to him, naenda birthday bash ya mtoi wa Monica. Okay, but ujue mimi naenda ta after 2 hours. I guess that will be enough to make you come. See you when. Bado ningempata tu. But heri hiyo than nothing. Ilibidi mtoi abaki kwa daycare. You imagine. You wanted nibebane na mtoi aje sasa. Nakuja na mzinga by the way, alinipea 4K ya bash. I'll spend it on you. Unadai kama ile ya last time, the one which made you puke. Ati make it whiskey, sitaki jina. Ati babe, inafaa kuwa vice versa. Whiskey, I guess it makes the dick weak. Go for gin. Jinsi watatufunza maneno. Ati well let anything babes instead of asking what I want, please hurry. Huu ni nani?
Mm.
Masha.
When was this?
7th June. Sitaki kusoma vitu mingi, hiyo ni tu ndio nilitaka in the
Eh, ngoja.
nani, umechoma nyumba na gasi yote.
Kuna kitu nataka kuexplain ama?
Sasa nini babe? Kuna kitu nini kuhusu nini? Like sikuelewi babe. What's wrong?
Okay, is there anything I need to know before niangalie hii simu ama?
No. Like
So hakuna kitu nikitani hii simu hakuna kitu naweza pata.
babe hakuna kitu. Ni nini?
What do you mean hakuna kitu?
Ni nini umeenda kuambiana? Unajua sikuelewi babe.
Hakuna kitu tumeambiana. Si tumeenda hapo na simu yako. What do you mean nini tumeenda kuambiana?
Na sasa babe, si unashindanga na simu yangu. Sasa ukienda huko ndo unakuja kuniambia ati sijui ni nini na explain.
Nashindanga na simu yako. What do you mean nashindanga na simu yako? Nakuuliza ni nini nikitani simu nitapata unataka kuexplain saa hizi? Ni explain saa hizi. I'm giving you a chance to explain yourself.
Babe, mbona umekuwa mwash all of a sudden?
Nimekuwa mwashi nikifanya nini?
Like okay, babe hakuna kitu naweza explain.
What do you mean nimekuwa mwashi?
Na explain nini?
Na okay, hii ni nini?
Nini?
Hii ni nini? Hii ni nini unaona hapa? Hii ni nini unaona hapa?
Babe naona nini? Like
Hizi si ni text zako na Mash.
mash.
Hebu angalia huyu sasa.
Mash.
Akata kwani huwezi soma hizi vitu ama si?
Hizi ni nini hapa? Hizi ni nini naona hapa?
Babe hakuna kitu.
What do you mean hakuna kitu? Kwani huyu ni kipofu ama ni nini mbaya na huyu?
Guy, mbona una overreact babe?
So soma hizo messages kwanza.
No overreact aje? What do you mean overreact? Bro, ni nini mbaya na huyu?
Babe ni nini? Si unipe nione hadi mimi.
Hebu soma hizo message. Na kwanza anasoma vitu anajua. Si hizi ni vitu umekuwa una chat na umsi unajua.
Ni nini najua babe? Hakuna kitu najua. Mbona una overreact hapa mbele ya watu? Guy. Babe si relax.
Nini, okay, ni nini unataka kusoma hapa yenye hujui?
Babe hakuna kitu nataka kusoma. Nini una overreact guy?
Will an overreact?
Kwanza una underreact sasa.
Sasa ni nini hizi mmeanza hapa?
Unajua.
Sasa ni gani tena babe?
Okay, hizi ni nini wewe?
Babe si hakuna kitu, ni nini hapa iko hapa?
What do you mean ni nini? Hebu shika hizi.
Babe.
Unajua, ni hata sijui.
Ai.
Usi ni wewe na Mashu unamwambia how horny you are. Unakuja.
Babe si hivyo, sasa ni gani? Babe si tuende tuongee hizi vitu kama
7 June ndio siku ulikuwa uende bash ya mtoto wa Monica, si ndio?
Ah, babe, wewe wacha vitu mingi. Si nilikwambia.
Bro, 7 June ilikuwa ende bash ya Monica, beshte yetu ya mtoto wake. Hadi nikamtumia. Hii ni pesa nilikutumia uende na Bulido mzinga.
Babe. Sasa babe ni nini naanza kuniibisha kwa barabara shua?
Na kuebisha kwa bro, huyu ni nini ananiambia?
We ni nini mmeenda kuambiana na wewe?
Bro, wanawake wanataka nini bro?
Nini? So ulikuwa unachukua simu yangu kuja kuniaibisha mbele ya watu. Babe ni nini?
Bro, wanawake wanataka nini? Wacha kuniita babe saa hizi na wewe. Mimi usiniite babe.
Babe mbona unanishautia?
Nakushautia. Bro, hebu
Babe hujai nishautia. Mbona unashout babe?
what do you mean na shout?
Hai. Babe, nimefanya? Babe nimefanya nini?
Bro, huyu anauliza nani maswali huyu?
Guy.
Hebu nyamaza kwanza, mimi hata usiniongeleshe na utoe jina babe kwa mdomo yako hapa hivi. Bro.
Babe, relax.
Eh.
Ni nini babe?
Acha kunishika. Mimi hata usinikaribie na wewe. Hebu simama huko. Songa huko, mimi usinikaribie. Unanikaribia nini? Na usiniite babe. Unaita nani babe?
Sasa mbona una create drama huku babe?
Bro, seven. Ona, acha na usiacha kuinterfere nikiongea, unasikia? Bro, seventh aliniambia nienda bashia mtoto wa Monica. Mimi ndio nimemtumia. Hiyo don nakutumia ndo mnaenda kubuy nayo mzinga na maji, si ndio?
Ah, ah, babe si hivyo.
What do you mean sio hivyo?
Babe naweza explain. Si naweza explain. Si huwa tunaongea.
Una explain nini? Una explain, kuna kitu ya kuexplain hapo, nishaona evidence yote iko hapo, text ziko hapo.
Babe si huwa tunaongea kila kitu.
Ati ya horny unakuja. What do you mean ya horny?
Si tunaongeanga kila kitu kwa nyumba.
Ati 2 hours will make you come. 2 hours will make you come. Kwani wewe kichwa yako ni mbaya?
Babe, akiona una create tu drama kwa watu.
Drama gani na create? What do you mean na create drama?
Mbona una shout basi?
Mimi naona usiniite babe tena wewe. Unasikia? Usiniite.
Babe, hizo miaka zote nimekuwa nikikuita babe, siwezi
Ona, wacha we. Si nimekataza usiniite babe. Nini unaniita? Unaniita babe nini?
Si tu apologize ukipatikana.
Ti babe. Ah, we kwenda huko bana.
Instead ya ku
nimepatikana nini?
Unaniita babe nini? Text ndio hizo hapo wewe na Mash. Unajifanya hapa, unajifanya hapa. Mash best yangu as in of all the people.
Babe si hivyo.
Ah, we kwenda huko. Mi acha kuniita babe tena bro, mimi nitapiga huyu msichana.
Babe si tuende tu. Babe sasa tena nimekuwa msichana mtoi wako.
Mimi acha usiniite babe wewe na mimi hata acha kuinterfere nikiongea bro. Bro, mimi ndo napeana do. As in ni nini sikufanyiange wewe na wewe?
Babe najua unafanya kila kitu. Si tuende tuongelele hizi vitu kwa nyumba.
Bro, vile umetusimamisha hapa saa hizi ni salon tulikuwa tunaenda salon.
Hmm? Na si tuende babe.
Tulikuwa tunaenda. Acha kuniita babe bana. Ah, acha kuniita babe wewe na wewe. Unaita nani babe? Bro, ni salon tulikuwa tunaenda bro. Bro, ude mimi umpatia kila kitu. Monthly allowance mimi umpatia. Bro, hadi mimi najinyimanga sometimes.
kama ni ya nini baby girl.
Mi sina tamaa. Aki babe.
Ubaya sasa hata kukusaidia ni ngumu, unakataa, umepatikana.
Bro, mi hata sijui as in wanawake wanatakanga nini? Wanawake wanatakanga nini bro?
Babe aki si I'm sorry basi.
You're sorry for what? As in what do you mean you're sorry? You're sorry for what?
Babe aki wacha hizo.
Ah, we kwenda huko bana.
Si tuende tuongelele tu hizi vitu kwa nyumba.
Tunaongea nini? Tunaongelea nini? Nini tunafaa kuongea hapa tena?
So unamwambia ndio afanye nini babe? Haizi tusaidia. Tuende tu tukae chini tuongee.
Haizi tusaidia aje na niye kwanza amepata hizo text hapo. What do you mean haizi tusaidia?
Babe tuende tu kwa nyumba. Like tuongee.
Kufanya nini kwa nyumba gani? Na nani?
Si babe tunaongeanga.
Unaenda na nani? Nyumba ya nani? Tunaingia na nani? Si ulikuwa unapigishwa manduru huko na Masha? Ati ya horny unakuja.
Babe una shout.
Na shout nini? Acha ni shout. What do you mean?
Hey, babe ona vile una create attention kwa watu.
Bro, dem si ati simpayangi do mse.
So unaambia watu nini?
Si ati simpayangi bro. Ah.
Babe unaambia watu nini?
Bro, mi hata sijibaiyangi vitu sometimes bro. Ah.
Aki babe, sikiza babe.
Si ati acha kuniona na mimi usiniite babe tena wewe na wewe. Unasikia? Bro, mimi nitapiga huyu. Na usinikaribie tena. Bro, udem si ati apewangi pesa bro. Si ati shopping, sijui girlfriend allowance. Hiyo kwanza alisema mwenyewe atakuwa na bro. Ah. Bro, ni nini sijafanyia huyu msichana?
Babe. Babe sikiza. Mtoi babe.
Ona, na mimi usiniite babe tena wewe. Unajua
Hey, babe, hebu sikia.
ona, acha kuniita babe.
Si unisikize.
Na mbona una interrupt nikiongea? So acha niongee bro.
Okay, sawa babe. Lakini babe mbona una overreact?
Ona, mimi usiniite babe. Ona, usiniite babe, unasikia?
Mbona una overreact kwa watu lakini?
Usiniite babe. Usiniite babe. Temu uliamua kwenda kupigishwa manduru huko na Masha, ndio hiyo babe iliisha. Si Masha alikupigisha manduru?
Wacha. Babe achana na mambo ya Masha.
Unamwambia how horny you are, unakuja ati 2 hours will 2 hours 2 hours 2 hours is enough for you to come, si ndio?
Aki babe wacha hizo.
Ni nini upatiwangi bro? Kwani wasichana wanatakanga nini bro?
Huyu achana naye bado ana explore.
Ah ah.
As in
Aki please babe sikiza.
yani 3 years. Eh, wacha kunikaribia na wewe bana.
I can explain.
Hebu songa huko, mimi acha kunikaribia bana.
Babe siwache hata nijiongee.
Acha kunikaribia.
Ngumu.
Unanikaribia nini? Acha kuniita babe, unasikia?
Huyu acha masha
Babe hadi unanipush mbele ya watu.
We acha bana. Fanya aje, ona.
acha masha mweke salon.
Mi ay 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 ay. Eh,
Yaani babe unanipush mbele ya watu surely.
ona. Acha bro, sukataza ude acha kuniita babe.
Acha na yeye huyo.
Babe mbona unanisukuma mbele? Ni nini unaleta drama mingi kwa barabara?
Ona. What do you mean naleta drama mingi kwa okay, na ni mimi niko na drama?
Si tunaweza enda tuongee kuongea.
Acha na huyu huyu.
Sasa atachana na mimi aje? Wewe na wewe utanichukua.
Bro, 3 years. 3 years bro. The time, the money, as in bro kila kitu bro. Bro si ati ona, si ati Si ati udem ana kitu yoyote.
Bado ni mianga na explore.
Ah, ah, tumekuwa na mtu niko myang aje?
Ona, si ati udem ana
Babe, usisikize huyu na yeye na myang.
acha kuleta hapa story na mtoi. Na huyo mtoi kwanza hata usikaribie huko deke ati kwenda kumchukua, unaona?
Babe, mtu huyu ataenda wapi? Tutaenda wapi bila yeye?
Si mtoi ni wangu. What do you mean mtoi tutaenda wapi na yeye?
So babe, mi unaniacha niende wapi?
Si mtoto ni wangu. Hey, mi hata siko sure kama mtoto ni wangu saizi.
Ah, babe, sasa hizi ni gani?
What do you mean ati ay ay ay.
Hadi babe unanishautia mbele ya watu.
Ati you are horny. You are coming. Bro, siku alitoka kwa nyumba akiniambia anaenda bashi ya mtoto wa Monica. Nakumbuka ilikuwa Sato, 7th of June. Wale wasichana.
Babe, wacha hizo. Ni nini sasa unamwambia?
Jana
Na kwanza nilifurahi ati si wa Nairobi. Juu nilikuwa najua msichana wa Nairobi atakuwa na drama. Kumbe hata afadhali tu wa Nairobi.
Babe,
Nikasema huyu ametoka huko Ocha iko sawa.
sasa babe unaambia watu nini surely?
Hatutasumbuana.
Wewe na wewe unasikiza vitu babe, tuende kwa nyumba tuongee.
Ona, ona, acha kunikaribia na wewe, hebu songa huko. Acha kunikaribia. Acha kunikaribia.
Babe, una create
Unakaribia nani?
mkubwa.
Na create drama gani?
drama kwa watu, unataka tu kila mtu atuone kwa
Ah, yeah.
Huyu dema sikuaibisha,
barabara.
Na create drama nini? What do you mean na create drama?
Mai.
Achana na yeye. Huyu atakuaibisha tu bure.
As in, bro, sijui
Babe, wacha joke.
mi hata sijui. As in, anapatiwanga kila kitu. Si ati simpeangi shit.
I know, babe, najua. Mbona sasa una create drama kwa watu?
Achana, huyu ni mtoto mdogo bado.
Na drama kwa watu gani?
Sasa mbona unaniembarrass mbele ya watu unawaambia?
Na kwani vile ulienda kupigishwa nduru huko na Masha huko unafikiria sasa anajifanya anataka kulia.
Babe, babe, mbona una shout?
Unataka kulia, unataka kulia nini? Time ulikuwa unalialia huko na Masha ukipigishwa nduru huko huko unafikiria about 3 years.
Babe, una shout mbele ya watu.
Acha kuniambia vile na shout.
Si
Na acha kuni interrupt nikiongea wewe, unasikia?
akisi umwambie.
Hebu angalia. Acha kuni we.
Achana huyu. Acha aende salon aji
Babe,
Ona.
masha mtumie do.
Hebu achana tu na mimi bana.
babe usikuwe hivyo.
Bro, 3 years bro, 3 years.
Sasa nimedu. I know. I'm sorry babe.
Bro, 3 years.
Babe, I'm sorry.
Ukiinvest kwa mtu.
Pole aki, babe, pole.
Ona, mi acha kunikaribia wewe, acha kunikaribia. 3 years una invest kwa mtu tu.
Huyu ni mtoto mdogo bado ana explore.
3 years sasa ona analia nini? 3 years una invest kwa mtu tu, ako tu hapo tu, ako tu hapo.
Mlenge tu.
Aki babe, no.
Bro, 3 years na. Acha kunikaribia wewe.
Aki tunaweza ongea babe.
Unajua acha kunikaribia, unasikia?
Mami, acha kumkasirisha.
Acha kunikaribia. Acha kunikaribia.
Aki si tunaweza ongea tu.
Enda tu home
Acha kunikaribia.
Babe, tuongee.
atakupata huko
Acha hata unatoa unaona mimi usinitolee hizo machozi hapa bana.
Ah, tunaenda home aje bila yeye?
Bwana.
Babe, tunaweza ongea.
Acha kunikaribia wewe, mimi nitatandika huyu msichana hapa.
Babe, hizi miaka zote tukaa alafu kuja kuniacha tu hivi juu ya kitu kidogo.
Hebu enda pe unaenda bana.
Babe, usikuwe hivyo.
Mami, enda tu mgoje kwa nyumba atakusikiza.
Hebu enda pe unaenda bana. Huyu msichana bro, 3 years unalisha mtu, unavalisha mtu vizuri, hakuna kitu mtu anakosa.
Azi, naenda aje nimwache.
3 years bro.
Babe, I know.
Vitu zingine hata ujifanyie. Acha kunikaribia na wewe, songa huko.
Aki babe, ni nini una shout
Ona,
Achana naye.
aki?
Atakuwestia tu time.
Tuongee.
Na tu program zingine.
na hiyo 7 akarudi tu vizuri hiyo siku saa to. Yaani anakuja kwa nyumba na kumbe ametoka kuraruliwa na mtu mwingine.
Aki babe, unaongea vitu mingi. Babe, aki mbona unaongea hizi shit zote aki?
Leo wasichana, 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 wasichana,
Mkubwa. Mi ningekuwa wewe, enda tu utafute pesa, achana na huyu.
wasichana.
We bado uko na tamaa bado.
Hadi wewe unamwambia niache. Ah, ah, huyu ni mtu wangu tumekaa 3 years.
Mzito. Huyu atakukasirisha bure.
Ona, hebu kwanza ni mimi nilibai hii bangi.
Ah, babe, relax.
Hebu toa. Acha kunishika na wewe. Ni mimi nilibai nini?
Babe, relax, babe.
Hebu toa.
Aki babe, mbona unakuwa dramatic kwa barabara surely?
Mimi niinue.
Babe, sikiza basi.
Toa, toa jale.
Wacha nikuexplain.
Mimi niinue. Ah, hebu mimi nitoe pesa
Babe, babe,
Mami, mngoje tu kwa nyumba, mtapatana.
yangu nanunua nini?
babe. Babe, acha hizo.
Hii acha.
Ni nini sasa unanitolea nguo mbele ya watu?
Achana na mimi. Na mimi usinifuate, unasikia?
Babe, ah ah.
Usinifuate, ona, rudi huku.
Baby girl.
Babe,
Usinifuate wewe, ndakukanyaga. Ona.
babe usikue.
Baby girl. Baby.
Ah, wewe na wewe usiniite, wewe ni mbwa.
Usinifuate.
Nakusaidia na utaachwa. Hizi dresses wanakwanga honi. Kana msichana anavaa hizi two dresses. Tufupi tufupi. Tuwa honi girls. So, pigana huko kawa niski. Tetu hiyo kitu man.